Said Haji, mbunge wa Konde, sasa aulize swali lake.
Kumekuwa na ongezeko kubwa la tatizo la wanaume kupungukiwa nguvu za kiume. Je, serikali inajua tatizo hilo? Na kama inajua, inachukua hatua gani kukabiliana na tatizo hilo? Swali hili linaendelea kujibiwa na naibu waziri Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nijibu swali hili muhimu la Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa jimbo la Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu A, serikali inatambua uwepo wa tatizo hili japokuwa hakuna jibu la moja kwa moja la kufahamisha umma ukubwa wa tatizo hili, kwa sababu tendo la ndoa ni tendo ambalo hufanyika katika mazingira ya usiri kati ya wanandoa wenyewe. Sehemu B, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuelezea kwa kifupi ni jinsi gani mwanaume hupungukiwa na uwezo wa kushiriki tendo la ndoa. Tatizo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kawaida huwapata kwa kiasi kikubwa watu wenye umri mkubwa, hasa kuanzia umri wa miaka 60 na wagonjwa wenye magonjwa sugu mbalimbali kama vile shinikizo la damu, kisukari, kifua kikuu, kansa, ukimwi na wale wanaotumia dawa kwa muda mrefu. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, mwenendo wa tatizo hili kwa sasa umekuwa hauzingatii umri kuwa mkubwa, linawapata watu wa rika zote, vijana na hata watu wazima. Kwa wazee, tatizo la nguvu kupungua kwa mara nyingi ni jambo la kawaida, na naomba ieleweke kwamba kwa wanaume, kadri umri unavyozidi kuongezeka, uwezo wa kufanya tendo la ndoa unapungua taratibu. Pia huchangiwa na ukosefu wa afya njema.
Mheshimiwa Khatib Haji, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza mimi natangaza interest kwenye suala hili binafsi. Pili, Mheshimiwa Spika, si kila anayetetea matetemeko ya ardhi kama nyumba yake imeanguka, la hasha. Mheshimiwa Spika, hapa kwenye meza yangu nina memo chungu nzima hizi, waheshimiwa wabunge akiwemo Rashid Shangazi, Selasini, Mheshimiwa, wote wakielezea shida ya jambo hili. Kwa hivyo nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na uchache wa muda, uwape nafasi wenzangu ili nao wajichawanye kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, swali. Mheshimiwa Spika, hivi sasa kuna utitiri wa matangazo ya biashara ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kuna matangazo mengi yanayosambaa nchini kutangaza madawa yanayosaidia tatizo hili, jambo ambalo linaashiria ukubwa wa jambo hili. Sasa Mheshimiwa, je, wizara inachukua hatua gani? Kwa sababu utumiaji wa madawa kiholela unazidisha matatizo ya maradhi, na kuna kabila moja kila unayekutana naye kwa njiani anauza dawa hizi, sijui vipimo hivi wanavipata wapi. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa, wizara itoe tahadhari na kuchukua hatua juu ya madawa ya tatizo hili ambayo yanasambaa kila siku ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, tendo la raha linahitaji furaha, na kuna taasisi ya World Happiness Report imeeleza kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 duniani wananchi wake waliopoteza furaha. Je, serikali miaka 50 ya uhuru, kwa nini bado nchi yetu iko kwenye nafasi ya 10 mwisho duniani kwa kupoteza furaha? Mmekosea wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu kwa maswali hayo muhimu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kukubaliana na Mheshimiwa Khatib Said Haji kwamba kwa hakika tendo la raha linahitaji furaha, na ni kwa msingi huo changamoto zinazowapata wanaume wa kisasa kwenye tendo hili zinatokana kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa furaha, msongamano, lakini pia muongezeko mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hizi ni sababu kubwa kuliko sababu nyingine yoyote, kwamba ukiwa na stress, ukiwa na anxiety, ukiwa na uchovu wa kupitiliza, kwa hakika huwezi kuwa na ile furaha na ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa ipasavyo. Na hii ni sababu mojawapo, na ndio maana ninashangaa sana watu ambao wanahangaika sana kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume kwa hayo makabila uliyoyasema ambayo yamekuwa yakizunguka na kutake advantage ya changamoto hii ambayo inawakumba wanaume wengi hapa nchini kwa sasa, kwa sababu pengine hawajui tu changamoto hii inasababishwa na nini. Changamoto hii kwanza ni physical, ni changamoto ya kimwili. Kwa hivyo lazima uwe na afya njema, uwe huna magonjwa, lakini pia hautumii madawa kwa muda mrefu, madawa ambayo yanaweza yakasababisha kupunguza nguvu za kiume, sio madawa yote. Lakini pia uwe umetulia, uwe una furaha, una amani kwenye moyo wako. Sasa huwezi kuipata hiyo raha unayoisema kama huna hiyo furaha. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa Khatib Said Haji. Kwa hivyo naomba nitumie jukwaa lako hili Mheshimiwa Naibu Spika kutoa hamasa kwa mara nyingine tena kwa wanaume wote nchini na kwa wanawake vile vile kushiriki kwa kiasi kikubwa kwenye mambo yanayoendana na kulinda afya zetu, kufanya mazoezi, kula vizuri, kupumzika, lakini pia kufurahi, kucheka, kushirikiana na wenzako ili kuondoa msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo, sonono, wasiwasi ni katika mambo makubwa sana yanayosababisha watu wapate erectile dysfunction, lakini pia hata wakose watoto wengine, kushika mimba inakuwa ngumu. Kwa hivyo naomba nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kutoa wito huo. Lakini kuhusiana na utitiri wa matangazo ya dawa za kuongeza nguvu za kiume, Mheshimiwa Waziri wa Afya yuko hapa na amekusikia. Ataamua kutupa mwongozo kama tutoe tamko ama tusitoe tamko. Lakini kwa sasa nimetoa hayo maelezo, niwahamasishe watu tule vizuri, tulale vya kutosha, tufanye mazoezi, na naamini kwa kiasi kikubwa tutaepukana na changamoto hii. Lakini kuhusiana na furaha, kwamba Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi ambazo hazina furaha kwa kiasi kikubwa, sina uhakika na taarifa hiyo kwa sababu sijaisoma, lakini ukweli ni kwamba furaha inahusiana na vitu vingi sana katika nchi, na kuna nchi nyingine kwenye katiba zao wameweka kwamba pursuit of happiness, kuitafuta furaha ni katika malengo makubwa katika nchi hizo. Na sisi ningependa sana tuwe ni wananchi ambao tunapenda kuitafuta furaha kwa kushiriki kufanya kazi za kujiletea kipato, kupunguza stresi, kupunguza umasikini, lakini pia kwa kufanya maboresho kwenye sekta ya afya, ili watu ambao watajikuta kwa bahati mbaya wamepata magonjwa basi waweze kutibiwa vizuri, waweze kupona, warudi kuwa na furaha kama ambapo hawakuwa na magonjwa. Kwa hiyo ni mambo mengi yanayohusika, mambo ya umasikini, mambo ya afya, mambo ya kijamii, mahusiano na watu, yote haya yanahusiana na furaha kwenye nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Nikijibu sehemu ya pili ya swali la kaka yangu Mheshimiwa Hatibu Kai Haji, mbunge wa Konde, tuna sheria ya tiba asili na tiba mbadala ya mwaka 2002 na kanuni zake.
Kwa mujibu wa sheria hizo, dawa zote za tiba asili au tiba mbadala ni lazima zisajiliwe na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala baada ya kuwa zimethibitishwa na mkemia mkuu wa serikali pamoja na TFDA kwamba hazina madhara. Tamko langu kwa nchi, yoyote anayeuza dawa za tiba asili ambazo hazijasajiliwa anavunja sheria, tutamkamata na tutamchukulia hatua, ikiwemo dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ya serikali. Wanaofanya hivyo wanafanya kinyume na sheria. Na kutumia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, ni watake waganga wakuu na waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuwachukulia hatua wote wanaouza dawa za kuongeza nguvu za kiume ambazo hazijasajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana kwa majibu hayo mazuri Mheshimiwa Julius Kalanga. Kwa kuogopa kwamba wanawake wanaweza akahamia upande wake, ametoa wazo kwamba yeyote ambaye ana shida anaweza akamwona, alafu yeye atamtafutia utaratibu. Waheshimiwa Bunge, tunaendelea. Mheshimiwa Anna Joram Gidarya, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.